Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise be the name of Jesus Christ Church.
Amen.
Je, furaha ipo?
Are you happy?
Ipo.
Furaha ipo?
Are you happy?
Ipo.
Tusimame kwa tumshangilie Yesu ambaye anakupa
Let us stand up and shout for the Jesus
Amen, amen, amen.
Shangilie Yesu ambaye
Amen.
Christ who is
anakupa uhai.
Amen.
the one who has given you life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Jana nilikuwa na watch video moja.
Yesterday I was busy watching a certain video.
Kilema mmoja hana miguu,
A certain person who doesn't have feet, nor does he have hands.
hana mikono. Wanamuwekea vitu vya kutembelea eko.
But I put for them something to walk on.
Eko anasema hivi, jamani, na mimi niko nasikia wivu.
Was saying this, that I am jealous.
Ningekuwa na mikono, mimi ningepiga mikono yangu ipasuke.
If I had hands, maybe I should clap my hands to let them get broken down for
Mimi ningepiga mikono yangu watu wote wasikie.
Amen.
everyone to hear.
Lakini aliye na mikono miwili anashindwa kumpigia Yesu makofi.
But the one who has the two hands is failing even to clap for Jesus Christ.
Jamani, hata kumpigia Yesu makofi.
Can we please clap the hands for the glory of Jesus Christ?
Amen, amen, amen.
Amen. Hallelujah.
Yesu ni namba moja.
Jesus is number one.
Wengine wote walikufa wakabakia kuzimu.
Others died and they remained, but only one who died and resurrected and made all of us resurrected was Jesus Christ.
Lakini mmoja tu aliyekufa akafufuka na akatufufua sisi wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Manabii walikuja wakafa, hawakufufuka.
The prophet came, died, but I never resurrected.
Amena.
Amen.
Nabii Ibrahimu
The Abraham prophet, he died as well,
alikufa, lakini alikuwa amebakia kule kule.
but yet remained down.
Makuhani wote walikuwa wamebakia kule kule.
All the priests remained there, but they were still waiting for one thing.
Walikuwa wanangoja kitu kimoja. Unajua kenye walikuwa wanangoja?
Do you know what they were busy waiting for?
Unajua kenye walikuwa wanangoja?
Do you know what they were busy waiting for?
Walikuwa wanangoja wokovu.
They were waiting for the salvation to come into the world.
Bwana Yesu asifiwe sana. Walingoja wokovu.
They were waiting for the salvation.
Je, wewe na wewe umepata wokovu?
Are you saved?
Lakini wewe umepata wokovu bila kufa.
You received the salvation without dying, but others waited for it in hell.
Wengine waliungoja mkuzimu. Mungu atusaidie sana. Kwa nini wewe uliye na pumzi usimsifu Bwana?
But why you have the breath and not to praise the Lord or wait for Him?
Kwa nini wewe uliye na miguu usimrukie Bwana? Kwa nini uliye na mikono usimshangilie Yesu?
You have hands that cannot clap for the Jesus Christ.
Maana kile manabii walingojea wakikosa,
Because what the prophet were busy waiting for, you have gotten it today.
wewe umekipata bure. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be the name of Jesus Christ of Nazareth.
Leo ni meza ya Bwana.
Today is the Holy Communion.
Nitakimbia haraka.
I'll be very fast.
Tuangalie tu neno.
Let us check the word.
Nakosa kichwa kulipatia.
I missed the way to title it.
Nasikia matitre mingi zinakuya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Lakini nataka nikwambie hivi.
But I want to let you know this.
Mkate wa mtoto
The bread of the Son
unalisha 5,000.
feed 5,000 people.
Mkate wa mtoto
The bread of a son, of a child, feed 5,000 people.
unalisha 5,000. Je, mkate wa mtoto unaweza ukalisha 5,000?
Is it true that a bread of a child can feed 5,000 people?
Amena.
Amen.
Ina maana kwa lugha nyingine,
It means that in another translation, just the captain of a child,
scaftini ya mtoto. Sasa watoto wanaenda kwa tunawafanyia scaffolding.
I think we make something in the hands of a child at the time that they are going to school.
Amena. Amena.
Amen.
Ile scaffolding ya mtoto
Just that plate of a child can feed 5,000 human beings.
inalisha watu elfu, lakini sio 5,000. Sio 5,000.
It's not 5,000, but it's more like 15,000.
Ni kama 15,000. Maana 5,000
Because 5,000, they were only the mature men.
ni wanaume tu. Kama kuna wanaume 5,000,
If there are 5 mature men, how many women will be there?
kuna wanawake ngapi? Wanawake kila siku wanakuwaga double double.
Most of the time, the woman doubles the number of men.
Hata tukiangalia huko mkanisa tutaona wanawake wako double.
Even if we can check in the church here, we see that the number of women doubles the number of men.
Bwana tusaidie sana. Nilikuwa nafuata statistiki ya dunia.
I was following the statistic of the world.
Wanaume tuliko kama vile, kama tuko wengi, 40% ya ulimwengu.
Men, if we are many, we may be maybe 40% of the world.
40% ya ulimwengu ndio tunabakia mdunia.
40% that can be the number of men.
Na mwa hiyo 40%
And among them,
10 ni wazee.
10, they are elders. I mean, all the people.
5,
5
namba 5 ni wagonjwa.
are sick people.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kuna bakia ngapi?
How many percentages are remaining?
25.
Wanawake saba.
25.
Iko inakaribia wanawake saba.
The period of 7 women.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wakimbize mwanaume mmoja.
Running after one man.
Kwa sababu wanaume wako wanaenda wanaisha.
Because men, they are terminated.
Mungu atusaidie sana.
Praise be the name of Jesus Christ.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Vita havikuli bure.
The war does not come for nothing.
Magonjwa hayakuli bure.
Sickness does not eat nothing.
Vyote viko vina target wanaume tu.
Everything is targeting men.
Viko vina target wanaume tu.
They are all targeting men.
Lakini hatutaisha, tutaishi mjina la Yesu Kristo.
But I want to finish, but we will live to proclaim the goodness of God.
Yeah. Basi tusome kitabu cha Yohana
Let us read from the book of John
sura 6 mstari wa 9 hadi 10.
6, 9 until 10.
Some Yohana sura 6 mstari wake wa 9 hadi 10.
Ndiyo.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Yupo hapa mtoto yu na mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu.
Ndiyo.
Na mahali pale walipokuwa na majani tele, na mahali pale palipokuwa na majani tele, basi watu waume wakaketi wapata watu 5,000 jumla yao. Amena.
Amen.
Amen.
Kiingereza?
We read John 6, chapter 10 in the name of Jesus Christ.
9 and 10.
Amen. 9.
9 and 10. We in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
There is a lad here who has 5 barley loaves and 2 small fish, but what are they among so many? Then Jesus said, "Make the people sit down." Now there was much grass in the place, so the men sat down in number about 5,000. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza shangilia neno la Mungu.
Can you clap for the word of God?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be the name of Jesus Christ.
Kila siku,
All the days, every day,
kila siku Yesu anamuujiza maisha yako.
there is a miracle of Jesus Christ into your life.
Ingawa hauoni,
Even though you don't see it physically, even though you don't see it, but there is a miracle of Jesus Christ to you every day.
ingawa hauoni, lakini Yesu anamuujiza maisha yako. Wewe kulamuka
For you to wake up is a miracle of God.
ni muujiza. Wewe kupata chakula ni muujiza.
For you to get for food is a miracle.
Wewe kumaliza mchana tu ni muujiza.
For you to finish the whole day, that is a miracle of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kukupeleka.
Because there are so many things which can take you during the day.
Unaweza ukavuka roboti.
You can just cross the robot.
Unaweza wenyewe wanagongoaga hawakuwagi na sawa sawa na wewe.
Do you think that those people who are hit by the cars, they don't?
Lakini something inatokea.
But when those are happening, it's like he has lost the mind and find out himself
Anakuwa kama amepoteza equilibrium. Atakuya shituka, wakati anakuya shituka ameshagongwa.
that he is already hit by the car.
Mungu atusaidie sana. Lakini wewe roboti ngapi unavuka?
But you, how many robots are you crossing?
Gari ngapi unavuka unatembea ndani?
How many cars are you traveling through?
Mambo mangapi unapitia?
How many things are you passing through?
Lakini Yesu anasimama juu yako na anafanya muujiza kwako.
But Jesus Christ yet is still there for you and is making a miracle again for you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangapi walio na muujiza wa Yesu maisha?
How many have the miracle of Jesus Christ into their lives?
Amen.
Haleluya.
Praise be the name of Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Muujiza wa Yesu.
A miracle of Jesus Christ.
Yesu akavuka bahari.
Christ Jesus crossed the river.
Alipovuka bahari, watu wakamfuata.
The time he crossed the sea, people followed him.
Watu wengi wakamfuata.
Many people followed him.
Biblia inasema akawaonea huruma.
The Bible said that he had a pity on them, and he stood up.
Akasimama, akaanza kuwahubiri.
He started preaching.
Alipoanza kuwahubiri, Yesu mahubiri yake yalikuwa yanakuwa marefu.
When he was preaching, the preachings of Jesus Christ were a bit longer.
Mafundisho ya Yesu yalikuwa yanakuwa marefu.
The teachings of Jesus Christ was taking time.
Mafundisho ya dakika 10, mafundisho ya dakika 20 ni programu ya Warome.
The teaching of 10 minutes or 20 minutes, that is a Roman program.
Ni programu ya Katoliki walipokamata over, walipoteka ngambo ya Injili,
That is a Roman Catholics program. The time that they took over the gospel, they started programming
wakaanza kuprograme. Sio kwa sababu walikuwa wanashindwa vile watafanya vile mitume walikuwa wanafanya.
because they were failing to do what the apostles were doing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakasema no, mahubiri itakuwa inakamata 10 minutes, mahubiri itakuwa inakamata 20 minutes, mahubiri itakuwa inakamata hivi.
Then they said only 10 minutes is enough for the preaching, or only 20 minutes enough for the preaching.
Lakini kwa wakati wa mitume,
But by the time of the disciples of Jesus Christ, the Bible says this: Paul went ahead.
Biblia inasema hivi, Paulo alifululiza. Mnajua kufululiza?
Do you know how to go ahead?
Unajua kufululiza?
Do you know the meaning of it?
Mpaka saa 8 za Mpaka saa 8 za usiku.
Until 2 a.m. Until 2 a.m.
Yaani mtu anafululiza, hawakuwa wanaangalia saa.
You can see someone preaching without ending.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kenye walikuwa wanajibaze nacho, nisikie Mungu anataka nini, nisikie nielewe maneno ya Mungu.
What they were checking was to hear what God will talk, to understand the word of God.
Usiku wa manane Eutiko akafanya namna gani?
And that is the time that Eutychus fell down.
Akaanguka. Ilikuwa saa 8 ya usiku.
It was around 2 a.m.
Mungu atusaidie sana.
Praise be the name of Jesus Christ.
Sasa Yesu alipoanza kuhubiri hapa,
Now, the time that Jesus Christ was preaching here,
ilifika mpaka jioni saa 12, giza inaanza kuingia.
it reached until the evening, until 6 p.m. The dark started to come.
Wanafunzi wakamwendea wakamuuliza, mwalimu, hata wepeke hivi ni
The disciples came to Jesus Christ and they told him, even yourself,
saa ngapi hii?
what time is it by now?
Soko zote zimeshafungwa, hao watu watakula lini?
All the markets are already closed. These people, what will they eat?
Walishinda hapa hawana chakula, walishinda hapa hawajakunywa maji, kuanzia asubuhi mpaka jioni wako wanasikiliza.
They've been here since morning. No food to eat. They've been here since morning. They never drank even water. Since morning until this time, they are busy listening from you.
Sikia nikwambie, Yesu anamwambia Martha, Mariamu amechagua fungu nzuri kwa sababu yuko anasikiliza neno la Mungu.
Listen, let me tell you. Jesus Christ told Martha that Mary has chosen a good package because of listening to the word of God, of Jesus Christ.
Bwana tusaidie sana. Unapoamua kusikiliza neno la Mungu, jua ya kwamba umechagua fungu nzuri, maana usipojua neno la Mungu unapotea.
The time that you have chosen to listen to the word of God, you have done a good choice. Because without the word of Jesus Christ, you are getting lost.
Maana ukijua kweli, kweli itafanya namna gani?
When you know the truth, the truth will do what? Will set you free.
Kuna vitu vingine hautaombea, kuna vitu vingine hautafunga, kuna vitu vingine vyenyewe vitadisappear kwa sababu umejua kweli.
There are some of the things you will not pray for them. Some of the things you will not fast for them. There are some of the things will disappear because you have known just the way, the truth.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise be the name of Jesus Christ.
Shida tuliyo nayo,
The problem which we face,
hatukuwagi tena tuna focus kwa neno la Mungu.
we don't focus to the word of God.
Inapofika wakati wa neno la Mungu, ndio wakati wa madistraction na vitu vingine.
When it comes to the time of the word of God, it's the time of distractions or everything else to happen.
Yesu akawaambia wanafunzi, si muwape chakula.
That's why the Christ told his disciples that yourself give them food to eat.
Wanafunzi wakamwambia, mwalimu, haukujua jana tulisema kwamba mfuko umekwisha?
And the disciples said, don't you know if yesterday we said that we have nothing in our pocket?
Mfuko hamna kitu, hatukuuza chochote.
Nothing is there. We never bought anything.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mfuko muko empty.
It is empty in our bank account.
Sikia nikwambie, emptiness mfuko wako.
Listen, let me tell you. The emptiness of your pocket,
Wakati wewe akili zako zinafika mwisho, mfinance yako hamuna kitu, vyenye ulikuwa unategemea vyote vinaskata.
when your mind reaches the end in your financial affairs, when what you are expecting is scattering, you may like it or not, there is only one who is multiplying the littleness to be more, even a cup of flour, a cup of flour of a widow woman.
Nakwambia hivi, kupenda na kutokupenda, yuko mmoja anayemitipulia kidogo kuwa kingi. Kopo la unga, kopo la unga la mwanamke mjane. Mungu atusaidie sana.
Praise be the name of Jesus Christ. It was transformed to be the whole sack or bucket of flour.
Viligeuka vitunga. Mungu atusaidie Wakristo.
Praise be the name of Jesus Christ.
Lakini Yesu akamwambia muwalishe.
But Jesus told them that not feed them yourselves.
Mwambie mwenzako muwalishe.
Can you tell your neighbor that feed them by yourself?
Mwambie mwenzako lisha mataifa.
Feed the nations by yourself.
Uko na vya kulisha mataifa.
You have something to feed someone else.
Uko unasema uko maskini, lakini uko na vya kulisha mataifa.
You are saying that you are poor, but you have a power to feed even the nation.
Uko na vya kulisha ulimwengu. Ile kidogo uko nayo, Mungu akiimultiplie itaweza kulisha ulimwengu.
The littleness of what you have, when God multiplies it, it can feed the whole world.
Ile randi 10 uko nayo.
The 10 rand which you have, when we say that we should give an offering, now you may say, no, what do I have?
Tukisema tutoe sadaka, wanasema niko na nini? Niko na nini?
What do I have?
Sikia nikwambie, acha kujidharau.
Listen, let me tell you. Don't take yourself down.
Hauyalalaga na njaa.
You never slept without eating.
Kuko wengine huko wanalala chini ya kilalo.
There are people who are sleeping under the bridge.
Kuko wengine
There are people under this winter
mwa hii winter anamaliza siku 2 hana hata mkate.
spending 2 days without any bread.
Lakini wewe hauriziki hata kurizika, mpaka umegeukia umemnunia Mungu.
But yourself, you don't even thanks for what you have.
Ulishaka vimba, ukimwangalia Mungu anasema iko sababu Mungu anakuwa na upendeleo.
When you see, you check at God, you say, God, it's like God likes some kind of people.
Na wakati Mungu angali anakulisha na anakunywesha, Mungu akuhurumie sana.
But God is still feeding you. God is still giving you shelter.
Haiko kwa sababu unakula kwa sababu una akili.
You don't eat because you are intelligent.
Kuna watu wako na masomo mwa hii nchi, lakini wanalala barabarani.
There are people who are intelligent. They went through high schools and universities, but yet they are sleeping outside.
Mungu atuhurumie sana. Wewe ukusoma hauna hata nani yoyote.
But you don't have any qualification, but yet, whenever you go for job,
Ukienda kuomba kazi, give me any job.
you will say, no, Kila kazi yoyote naweza kufanya.
Niko natafuta kazi.
I'm looking for a job.
Wakikuuliza kutafuta kazi gani?
When they ask you which kind of job can you do, you say anyone.
Kazi yoyote. Kama mtu anaweza tafuta kazi yoyote.
Can someone look for any kind of job?
Tusaidie sana. Kazi yoyote, jua hauna qualification.
Any kind of job. That means that you don't have any qualification.
Amen.
Amen.
Kazi yote ndapata tu, kazi tu.
Any kind of job I can do it.
Lakini unaishi.
But you are still living.
Lakini unakula.
You are eating.
Lakini unavala.
You are wearing.
Hauwezi ona kwamba ni muujiza.
Can't you see that is a miracle of God?
Hauwezi ona kwamba ni muujiza.
Can't you see that is a miracle of God?
Mwinchi ya watu unalipa nyumba na unaishi na watoto.
In a stranger country, how do you pay and survive with your family?
Mungu atusaidie sana.
Praise be to the Lord Jesus Christ.
Nani mwingine anaweza kufanyia hiyo?
Who can else do that to you?
Je, Ramaphosa ashakupatia kitu?
Can Ramaphosa do something like that to you?
Tshisekedi ashakutumia?
Can Tshisekedi send anything to you?
Au wewe uko na account yenyewe Tshisekedi anatumanaga hela?
Or do you have an account in which Tshisekedi is putting money every day?
Mungu atusaidie sana. Lakini yuko mmoja anatumanaga.
But there is the only one human being who is doing.
Huko account moja uko nayo.
There is only one account in which they are putting.
Ukiinua macho hivi vinashuka kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
When you open your eyes, things are coming from heaven.
Akaunti ya Yesu haiozagi, akaunti ya Yesu haishagi, akaunti ya Yesu haikaukagi.
The account of Jesus Christ does not expire. It doesn't finish. And it doesn't be empty.
Hautakauka, maana mkate wa mtoto unalisha 5,000.
Because the bread of the young one fed 5,000 people.
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nikuambie, mkate wako uko na kazi.
Today I want to let you know, your bread has a meaning.
Mkate wako ile kidogo uko nayo iko na kazi, iko inaenda mbali, iko inaenda mbali, iko inaenda mbali.
Your bread, the littleness of what you have, has a meaning. It will go forward. It will go very far. It will go very far.
So unakubali mkate wako uko unaenda mbali?
Do you believe that your bread can go very far?
Wangapi wanakubali kwamba mkate wangu uko unaongezeka?
How many believe that my bread is being multiplied?
Wangapi wana hiyo imani ya kwamba ile kidogo niko nayo, kama ni sarende mfuko, kama ni sarende mu akaunti, vitu iko inaongezeka, maana ina neema ya Yesu.
That the littleness of what I have, if it's 100 rand in my pocket, if it's my 100 rand in the account, things are increasing because I have the grace of God.
Aliye na neema ya Yesu haozaki, bali anaongezekaga siku zote.
Whoever has the grace of God not expire, but is growing day by day.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko tunaongezeka, tuko tunaongezeka.
We are growing. We are growing.
Mkate wako uko unaongezeka, mkate wako uko unavimba.
Your bread is getting multiplied. Your bread is getting multiplied.
Yesu akamwambia,
Jesus Christ told him,
waketishe, waketishe chini,
let them sit down.
niletee huyo mkate wa mtoto.
Bring to me that bread of the child.
Kuna kitu kimoja nilikuwa najiuliza.
There is something which I was asking myself.
Mtoto aliposikia Yesu anasema,
The time that that young man heard Jesus Christ talking about, he came out by himself.
mtoto alijitokeza ye mwenyewe. Master, mimi niko na mikate 5.
Master, here I have 5 breads.
Hakuficha.
He didn't hide himself.
Wanafunzi walijuaje kwamba kwa mikate 5?
How could the disciples know that there are breads there?
Je, ninaweza jua humu kama kuna mtu yuko na sarende?
Can I know here if there is someone holding 100 rands into his pocket?
Kuna mtu anaweza jua kama humu uko mtu yuko na sarende?
Can anyone know here if there is someone here holding 200 rands into his pocket?
Sasa mkutano mkubwa kama huu,
In a congregation like this,
mitume walijuaje kwamba kuna mtoto iko na mikate 5 na samaki wawili?
how come that those disciples knew that there are a young man who is holding 5 breads among them?
Ina maana mtoto alijitokeza akajitangaza mwenyewe.
It means that the young man showed up what he was holding.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto aliposikia sauti ya Yesu, mtoto alisimama akasema, mimi niko na mikate 5.
The young one, immediately that he heard the voice of Jesus Christ, he stood up and he said, here I am with the 5 loaves of bread.
Mitume wakamtuliza, acha kelele, acha kelele.
And they made him to keep quiet. Listen, keep quiet.
Kisha wakamwambia Yesu, hapa kuna mtoto,
And they told Jesus Christ that there is a young one.
yeye amesema iko na mikate 5 na samaki wawili tu.
He said that he has 5 breads and 2 fish only.
Angekuwa hata mtu mkubwa. Mungu atusaidie sana.
If he was maybe even an older one, older person.
Kisha Yesu akasema hiyo iko enough.
Then Jesus Christ said, no, that is enough for the day.
Hiyo iko enough.
It's enough for these people.
Ile mikate 5 je, ilikuwa inaenea?
Those 5 loaves of bread could it have to feed the whole congregation?
Je, ilikuwa inaenea mikate yote kweli? Au tuseme selasi 5?
Or if we can say 5 slices.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Slices.
Haleluya.
Amen.
Amen. Mikate 5.
5 breads.
Je, walikuwa wanapakizia mtoto mikate 5, mtoto ataimaliza?
Do you believe that they were putting 5 breads or 5 loaves into their, or they were five slices?
Inawezekana ikawa selasi. Tuko pamoja. Lakini selasi 5.
But only 5 slices.
Selasi 5.
Only 5 slices.
Mtoto hakuangalia nikivipana kwa hawa watu mimi nitakula nini?
The child could not check that if I give this to these people, what will I eat?
Unajua kile kinatumana upati muujiza.
Do you know what caused you not to get your miracle?
Unasemaga hivi, ile sarende niko nayo nikiitoa kesho nitakuwa mgeni wa nani?
With the time that you are saying on this 100 rand, when I give it out, today, where will I go?
Kesho mtoto akusemaga vile, nitakula nini kesho?
But the child did not say anything. What will I eat tomorrow?
Mtoto alisema hivi, baba niko nayo, kama utaitumia itumie.
He said this, that here, this is what I have.
Bwana Yesu asifiwe sana.
If it's to be used for the people, let it be used.
Nani ambaye anaweza kuwa na imani kama hii?
Who can have that such a faith of saying, no, no, here I have this?
Imani ya mtoto mshujaa.
The faith of that gentle guy.
Imani ya mtoto shujaa kati ya watu zaidi ya 15,000.
That man, that man, mighty man, a congregation of more than 15,000.
Je, alikuwa mtoto mmoja?
Was it only one child was there?
Je, alikuwa mtoto mmoja?
Was there only one child?
Maana tumesema wanaume 5,000, sio vile?
Because we say that there were 5,000 men.
Wamama tukakadiria kama vile 15,000.
And we as maybe 10,000 women were there.
Watoto walikuwa wangapi?
How many children might have been there?
Mungu atusaidie sana. Sometimes tunaingia humu
Sometimes when we come here, here in the church where we are, the number of the children is more, becomes more than our own.
humu tu mkanisa, watoto wanatupiga. Sasa hiyo wakati watoto walikuwa wangapi?
So by that day, do you assume how many?
Je, ni mtoto mmoja ndo alikuwa na lunch?
Only one of them was having lunch.
Question. Je, ni mtoto mmoja ndo alikuwa na lunch?
The question. Was it only one of them was having the lunch box?
Maana watoto wote. Lakini mwenye akili
But the wise one usually grab the blessing.
ananyang'anyaga baraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muwatu maelfu, muwatu 10, mwenye akili ananyang'anyaga baraka.
Among the thousands of people, among the 10 or 1,000 people, only one person is the one who grabs his blessing.
Huyu mtoto alinyang'anyaga baraka. Huyu mtoto alizonaga baraka zikakuwa za kwake. Leo na wewe nakutakia uzoe baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Today, I wish you to see the blessing of the day in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Uzoe baraka kwa jina la Yesu Kristo. Kitu cha pili,
The second thing,
huyu mtoto mkate wake,
this young boy, his bread
mkate wake.
is bread.
Acha tuangalie kwanza mabaki.
Let us check first what remains.
Angalia mstari wake wa hiyo Yohana 6:13. 13 inasema nini? 13.
Verse 13.
Tusome 13, tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi wakavikusanya wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shairi vilivyowabakia wale waliokula. Amena.
Amen. In English, what you say?
Read John 6,
13.
chapter 13 in the name of Jesus Christ.
Amen.
Therefore they gathered them up and filled 12 baskets with the fragments of the 5 barley loaves which were left over by those who had eaten. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be the name of Jesus Christ.
Angalia muujiza wenyewe unafanyika maisha ya huyu mtoto.
If you can check the miracle which appeared to this into the life of this young man, if we can go back,
Okay. Turudie kwanza. Kuna salia vikapo 10 na vingapi?
12 baskets remained.
Na vingapi kanisa?
How many? 12 baskets remained.
Sasa wewe fikiria kwanza.
If you can imagine what happened in the life of this young boy.
Mu maisha ya huyu mtoto mlifanyikaga nini? Maisha ya huyu mtoto mlifanyikaga nini?
What happened into the life of this young boy?
Mungu atusaidie sana.
Praise be the name of Jesus Christ.
Mungu atusaidie sana.
Praise be the name of Jesus Christ.
Nini litumana na nyang'anya baraka?
What caused him to grab the blessing?
Nini tumana nyang'anya baraka?
What caused him to get that blessing?
Kujitoa.
The way of giving himself out.
Hakuangalia watu.
He didn't check or control who.
Hakuogopa wazazi watanipiga.
He didn't check that no, I have parents that they will beat me.
Hakuogopa nitabakia na nini.
What will I remain with?
Hakujua kwamba kesho baadaye nitakula nini.
He didn't check that after tomorrow, what will I eat?
Hakusema nimeshasikia njala, lakini alijua ya kwamba
He didn't say, no, no, I'm hungry. But what he knew was that
Master amesema.
the master has spoken.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be the name of Jesus Christ.
Master amesema.
The master has spoken.
Nani yuko tayari kusikia sauti?
They will not take your time.
Kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 8.
In the book of Hebrews
Hatutasoma tena.
13:8, we want to read. It says this: Christ is the same yesterday, today, and forever.
Inasema hivi, Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alivyofanya ile wakati na hata leo angali anavifanya.
What he did before, even today is doing the same thing.
Nani aliye na mkate?
Who has a bread?
Nani aliye na mikate mitano?
Who has 5 loaves of bread?
Tunataka tufanye kitu cha imani.
We want to do something of the faith, a spiritual action.
Tunataka tufanye action ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama unajua tunafika
You know, we reach
katikati ya mwaka.
in the middle of the year.
Leo ni tarehe 2 za mwezi wa ngapi?
Today is the 2nd of July.
7. Mwezi wa 7. Mwezi wa 6 tumeumaliza, ambao ni katikati ya mwaka.
We have already finished the month of June.
Tunaanza kamata kipande kingine kilikuwa kinabakia cha mwaka, ndio vile.
Now we are starting the second half of the year.
Lakini projet ulizozipanga haijafanyikiwa.
But the project which you have taken, Never been achieved.
na haujaona hata mwangaza.
And you never seen even the light.
Plan ulizokuwa nazo haujui ziko zinaenda wapi.
The plans which you had, you don't know where they are going to.
Sasa tunataka tufanye action katika imani ya kwamba mkate wangu leo, mkate wangu leo utaongezeka na utalisha ulimwengu.
Now we have to do an action in the faith that my bread today, my bread today will be multiplied and will feed the world.
Maana hatuwezi tukakuwa na wasponsa wa kanisa hili tusipofanya muujiza.
Because we can't have a sponsors of this church without doing the miracle.
Yesu alisema kwa wale watakaomwamini watafanya zaidi ya yale aliyoyafanya.
Christ said, for those who believe in him, they will do more than what he did.
Leo tuko tunafanya muujiza wa kumultiplier mkate wako kulisha watu 1000.
Today we are doing the miracle of multiplying your bread to feed thousands of people.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mkate wako kuwa sponsor wa kulipia kanisa hili.
Your bread to sponsor for the church.
Mkate wako kuwa sponsor wa kupeleka injili ulimwengu.
Your bread to sponsor the gospel to go forward.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Yuko mtu yuko tayari kusema kwamba mimi kwa mfuko wangu nitakubali injili iende ulimwenguni?
Is there anyone who's ready to say that myself, by my pocket, I will accept the gospel to go forward?
Maana Mungu ana plan na wewe.
Because there is a plan of God to you.
Ndio maana Mungu anakuita leo.
That's why he has called you today.
Kufika kwako hapa ni plan ya Mungu, ni mpango wa Mungu.
Your coming here today is the plan of Jesus Christ. It's the plan of God.
Na siku yoyote ile Mungu anapangaka plan juu ya mwanadamu.
And each and every day, there is a plan of God upon the human being.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise be the name of Jesus Christ.
Nataka
I want
mtu aliye na kitu
someone with something
kusimama hapa.
to stand here in front.
Mtu aliye na kitu
Someone who has something.
unataka kumpa Mungu, kumpatia Yesu.
You want to give Jesus Christ the bread which you are having.
Mkate nilio nao ndio huu. Maana sitaki niseme kiwango, lakini nataka mkate ulio nao wewe unauona ni mdogo, wewe unauona ni nini, lakini ule mkate wako unatosha.
Because I don't want to mention an amount, but the bread which you are having. You can see that it is little. You see that however it is, but the bread which you are having.
Mitume walisema hivi, Bwana, kuna mikate mitano tu
The disciples said it is, Lord, there are only 5 breads and 2 fish.
na samaki wangapi? Na samaki wawili. Sasa kwa hawa watu linawezekana?
But among, according to the multitude of people, is it enough?
Inawezekana, lakini nataka nikwambie hivi, lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linafaa namna gani?
Is it enough? But I wish to tell you this. What is not enough for the human being is possible to God.
Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be the name of Jesus Christ.
Yesu akawaambia ile inatosha.
Then Jesus Christ said that it is enough.
Ile uko nayo wewe inatosha.
What you are carrying is enough.
Ile ambayo uko nayo maisha yako inatosha.
What you are carrying into your entire life is enough.
Kenye kinasalia ni nini?
What is remaining is what?
Ni muujiza wa Mungu.
Is a miracle of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kenye kinakosa mu maisha yako ni muujiza wa Mungu.
What is lacking into your life is a miracle of God.
Simama na mkate wako.
I wish you should stand up with your bread.
Tunataka tuombe. Njoo simame hapa.
Stand up.
Simama na mkate wako.
Come forward here if you want to pray.
Yeyote aliye na mkate sema huu ni mkate, nataka uongezeke.
Whosoever has a bread, I want it to multiply.
Nataka uongezeke maisha yangu.
I want my bread to be multiplied.
Simama na mkate wako mahali popote ulipo.
So stand up with your bread wherever you are.
Tunataka tuombe mkate.
You are about to pray. The bread.
Kama hauna hapa, andika pepa.
If you don't have it here, write a piece of paper, because I don't want you to miss this blessing.
Maana sitaki hii baraka kupite. Maana sitaki huu muujiza kupite.
I don't want you to miss this blessing.
Andika pepa, kuja nayo hapa.
Come here in front.
Kuja nayo hapa ya kwamba mimi ninatoa mkate wangu.
Come in front. I have a bread to offer.
Leo nimeweka mkate wangu mbele za Mungu.
I have put in front of God the love.
Niko na huu ndio mkate nimeweka mbele za Mungu.
This is the bread which I have to offer for the Lord.
Na ninataka ule mwenye alikuwa anakula,
That the one who will eat,
ule mharibifu maisha yangu, ule alikuwa ana destroy finance yangu, ule alikuwa ananifanya ninatumika sitaendelea, leo ajue kwamba Mungu ameintervenir maisha yangu.
the destroyer in my life, the one who was destroying my finances, the one who was causing me to work without going forward. Today you should know that God has blessed my life.
Mungu ameintervenir maisha yangu.
That God has seen my life today.
Simama mahali ulipo, niko na kungoja.
Stand up wherever you are today. I'm waiting for you.
Sitaki hii baraka ikupite.
I don't wish this blessing to miss you.
Mungu amenitumia leo kwa ajili yako.
God has used me today because of you.
Mungu ameniita leo kwa ajili yako.
God has called me today because of you.
Mungu amenitangaza leo kwa ajili yako.
God has proclaimed his today for you.
Mkate wote, kitu chochote ulicho nacho mkononi, chochote ulicho nacho mkononi, chochote ulicho nacho mfuko, chochote ulicho nacho mwakaunti, chochote ulicho nacho banka yako, iweke mbele za Mungu.
That the bread, anything that you might have, anything you might have into your hand, anything you might have into your pocket, anything you might have in your account, anything you might have in your bank, put it in front of God.
Banka yako haijakupeleka popote,
Your bank, your account may not take you anywhere.
lakini banka yako inahitaji neema ya Yesu, inahitaji muujiza wa Yesu, inahitaji muujiza wa Yesu, inahitaji muujiza wa Yesu.
But when you use it, it needs the grace of God. It needs the miracle of God. It needs the miracle of Jesus Christ.